Kwa wakati mmoja Amos Kimunya aliondoka katika ulingo wa siasa baada ya kuandamwa na sakata nyingi za uongozi na siasa. Kimunya alitupwa kwenye kaburi la sahau, lakini sasa mbunge huyo wa Kipipiri amekamilisha mbio zake za kurejea mamlakani kisiasa baada ya kuchukua nafasi ya kiongozi wa wengi bungeni kutoka kwa Aden Duale.
Amos Kimunya alitajika kama mwandani wa aliyekuwa Rais Mwai Kibaki. Mambo yalionekana kuwa bomba kwa waziri aliyekuwa karibu sana na utawala wa Kibaki hadi pale sakata ya uuzaji wa hoteli ya Laico Regency ilimpiga kama radi.
I find it rather strange that we are saying investigate on one hand and then said we have already condemned you anyway, you are not fit to hold public office.
Katika bunge lililokuwa limechemka, Amos Kimunya alijipata pabaya. Hoja ya kutokuwa na imani na mtu aliyeorodheshwa kama mmoja wa mawaziri waliokuwa na ushawishi mkubwa.
To stop corruption at the Treasury, Kimunya must go. To end impunity in this country, Kimunya must go.
Labda kwa dhana kwamba alikuwa karibu sana na walikuwa na usemi mkubwa serikalini, Kimunya alipuuza wito wa kujiuzulu.
One thing I'm not prepared to do, and I will not do, I will not resign. I would rather die than resign.
Alisalia kujutia maneno yake na kisha kujiuzulu. Aidha, Kimunya alirejea kwenye baraza la mawaziri mwaka wa 2009, lakini shida zilizidi tu kumwandama.
Why is it that in all the ministries Honorable Kimunya is going, there are issues?
Kimunya aliponea hoja ya pili ya kutokuwa na imani naye baada ya aliyekuwa mbunge maalum Rachel Shebesh kuleta marekebisho kwa hoja hiyo.
Let Amos Kimunya go home because he stole 1.8 billion shillings that Anti-Corruption Commission will tell us.
Lakini majeraha alikuwa ashapokea Kimunya, madhara yake yakidhihirika katika uchaguzi wa kiti cha ubunge mwaka wa 2013 alipobwagwa na aliyekuwa wakati mmoja mwandani wake. Maisha ya Kimunya katika giza la kisiasa yalijumuisha kesi ya ufisadi katika madai ya ulaghai wa ardhi. Pia alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na utata wa ujenzi wa reli ya SGR. Kwa Amos Kimunya, safari ya kurejea mwangani ilianza aliposhinda kiti cha uwakilishi bunge cha Kipipiri mwaka wa 2017. Ila alisalia mwanasiasa mwenye makovu. Aliondolewa tuhuma za ulaghai wa ardhi mwezi jana, na sasa kama kiongozi wa wengi, safari yake ya kurejelea miongoni mwa viti vyenye ushawishi mkubwa bungeni imekamilika. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.